Wale Makuraishi wa Maka wanamfanyia uadui, yeye alikuwa anawaonea huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Taif, kaenda Taif. Kufika kule kapigwa, kaumizwa, kafukuzwa. Yeye malaika wanamwijia wanamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu sema hiki kijiji hiki tukichukue tukifunike namna hii. Lakini yeye alichokuwa akiomba anasema, Rabbi, e Mola wangu, waongoze watu wangu, kwani wao hawajui. Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun, watu wangu waongoze Mola wangu kwa sababu hawajui. Wanayafanya haya ya kunifanyia uadui kwa sababu hawajui. Kwa hiyo Mola wangu waongoze. Kwa hivyo na sisi tukipata nafasi, usimuache mtu ambaye unamuweza kwamba huyu mimi namuweza huyu. Unajua kila mtu na mtu wake. Kuna mtu anaweza kuwa jeuri sana, lakini ukifika wewe namna hii anapoa. Basi mtumie nafasi hiyo umuingize katika nini? Umoja wetu, ili nini? Tuongeze nguvu. Tukiwa na nguvu tutakuwa na courage ya kufanya maamuzi yoyote tutakayokuwa tumeamua. Kwa mfano, hapa tulipokaa, humu tulimokaa, huu ni mtaji. Huu ni mtaji. Tuna madarasa mangapi?
Manne.
Manne. Tunayo madarasa manne. Kama msikiti yanafanya kazi ya madrasa ya kawaida na nasari, si ndio? Lakini sisi tunaweza kuingiza pesa nyingi sana kupitia haya madarasa manne. Sasa hivi kwa mfano, sasa hivi wanamaliza watu darasa la saba, kuna pre-form 1. Sawa? Tunao walimu ambao tunaweza tukamwambia hebu kaa hapa, kila mwanafunzi atalipa kiasi kadhaa, wewe tutakulipa kiasi kadhaa. Kukawa kuna mishemishe za kuingiza angalau sehemu tukapata humu pesa. Lakini sasa tukiangalia madarasa yetu yamechoka. Nje hapo mimi pananikera sana hapo, wakitoka watoto wale wa nasari utafikiri wamefukuliwa. Sasa hii hali inatakiwa sisi tuwe tuna maamuzi kwamba hapa tunafanya hivi na uwezo ule tunao wa kufanya. Si mnaona nyinyi kina mama, mnaona watoto wa nasari wale wakitoka shuleni wanakuja huko nyumbani, kwanza inabidi afikie bafuni, vinginevyo akikaa kwenye makochi atachafua kila sehemu. Sasa tunatakiwa sisi tuwe ndio mfano. Akitoka manake hali ile ya usafi tuiangalie, madarasa yetu yapendeze, ili nini tuweze basi. Hii ardhi inakaa bure, inakaa bure kwa sababu hata hao watoto wa nasari mpaka saa 6 wameshafanyaje? Wameshaondoka, yanakaa wazi. Siku ambazo kuna zile weekdays ambazo watoto wanaenda shuleni, madarasa yako wazi mpaka jioni. Kwa hivyo tujitahidini tuwe na mipango ambayo tunaweza kuwa tunaingiza pesa kidogo, lakini pia yatatusaidia kupunguza zile gharama. Kwa mfano wazazi sasa hivi wanahangaishwa sana na masuala ya elimu ya watoto wao, huku anadaiwa, huku hajalipa, huku sasa na hivi kama ukuta tena mzee ndio dume la mbegu, si mchezo. Watoto wanne watano wanasoma kwa pamoja na wewe unahangaika kuwalipia. Kwa hivyo tukiwa na taratibu zile ambazo zinatuingizia kipato kama msikiti, kama mtaa, tukifika mahala sasa tuna pesa za kutosha, tunaweza tukabeba baadhi ya mizigo ya wazazi kuwasaidia walau kwa kuwakopesha. Bana, wewe sasa hivi umesema una hali ngumu, ndio unadaiwa shilingi ngapi bana? Mimi watoto wangu wote ninadaiwa 1,500,000. Bana, chukua hii hapa, nenda kalipe, lakini anza kuturudishia kwa mpango huu. Mzazi anapata nafuu, badala kuitoa ile yote, angalau atalipa hata 50,000 kila mwezi, itarudi. Watoto watasoma, hawatarudishwa majumbani. Lakini pia unajua swala hili la mtoto kurudishwa nyumbani huwa linawaathiri sana watoto kisaikolojia sana. Manake anaweza wewe anarudishwa mtoto, unahangaika labda wiki ya kwanza hukufanikiwa, Wiki ya pili hukufanikiwa, anakuja kurudi shuleni wiki ya tatu. Wiki ya tatu anarudi shuleni, wenzio wameshakwenda mbali sana. Sasa anaanza mtoto kuingiwa na ile hali ya kukata tamaa, anakuja kwenye mitihani anafeli. Yote haya ni kwa sababu ya uwezo. Lakini tukijenga misingi kupitia hizi hizi harakati zetu tunazozifanya, tukafika mahala tukawa tuna uwezo wa kuweka akiba kwa ajili ya emergency ya namna hiyo. Kwa mfano, mmetokea kwamba mnaweka labda hata milioni 15 kwa mwaka, mnaweka milioni 15, mtasaidia watoto wangapi? Wengi. Na ile pesa si kwamba inatolewa tu, inatolewa alafu inarudi. Lakini tuwe na mipango, na hatuwezi kuwa na mipango kama hatuna umoja. Hatuwezi kuwa na mipango mizuri kama hatuna umoja. Mipango inapangwa baada ya watu kuona nina watu kiasi gani, nina uwezo wa kupata pesa kiasi gani, naweza nikazitumia vipi, vipi naweza nikaacha akiba. Lakini lazima tujitahidi tuongezeke kadri itakavyowezekana, tuongezeke. Na uwezo huo tunao. Waislamu nyoyo zao ni laini sana. Muhimu tujue namna ya kuongea, na nitaongea na uongozi inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, tujaribu kuwa tunawafuata watu katika maeneo yao, kujaribu kuwahamasisha. Unaona hawa jamaa wa tablighi wanakuja, lakini wanatembea pia na nini mitaani, bana, tuna jambo msikitini, njoo na hivi na hivi. Vitu kama hivyo vinasaidia walau kuwarudisha wale ambao hawapendi au wamepotea, lakini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwisho wake anaelekea. Kwa hivyo na nyinyi tunawaomba hivi vikao tunavyovifanya, kwa mfano hiki, hata kama mtu hajachanga, hata kama mtu hataki kusikia, we mbembeleze aje, hasa ikawa kheri, akaja akawa bora, na kupitia yeye ukapata thawabu nyingi sana. Tujitahidi sana sana kuwaongeza. Mi najua kina mama mkiamua mshindi, najua kabisa, kwa sababu niwaambieni siri moja, hakuna sehemu ambayo itakuwa ina maendeleo kama kina mama hawajayakubali yale maendeleo. Sisi wasemaji, sawa, sisi tuna nguvu ya kufanya, sawa, lakini bila nyinyi kutuwezesha hatuwezi, hatuwezi. Ndio maana unakuta wale wazungu wanasema behind any success there is a woman, kwamba nyuma ya kila mafanikio unayoyaona kuna mwanamke nyuma. Bila kuwepo mwanamke hakuna mafanikio. Kwa hivyo tunawaomba kina mama mjue kabisa sisi, nyinyi ndio ngazi yetu sisi ya kupanda kufika kwenye mafanikio. Bila nyinyi hatuwezi kupanda juu, bila nyinyi hatuwezi tukafika mahala. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake na kwa anayemweza, tujitahidi tuongezeke. Tumeelewa na kina mama? Tujitahidi tufanye nini? Tuongezeke, kila mmoja yupo anayemweza. Hebu chukua mfano sasa hivi tuko wangapi humu?
Hiyo karatasi iko tayari.
Tuko wangapi sasa humu kwenye kikao? Aliyeandika mwisho nani? Huyu mmoja. Tumekuwa wangapi? 19 mara 2 38. Wadogo. Haya, na hao 38 hao tukawaambia na wao, jamani, wiki ijayo kila mtu aje na huyu. Tumekuwa wangapi? Unaona? Ndivyo tunavyotakiwa tufanye. Usiridhike kuja peke yako, mtafute ndugu yako Muislamu. Yaani atakapokusalimia salamu alaikum, na we unajua huyu huwa haji, sawa, basi ile salamu ile isikie kama inakwambia ndugu yangu niokoe na mimi, usiokoke peke yako, niokoe na mimi ndugu yako napotea hivyo. Umuonee uchungu ndugu yako Muislamu na yeye aje. Hapa tutafikia mahala, kuna siku tutaweka barnamaji, tutaomba dua, tutamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo yetu, tutafanya zile Ziwepo asbabu za watu kufanyaje, Mwenyezi Mungu kuwatengenezea mambo yao na kuyaweka sawa. Sababu hapa sasa hivi tulivyo bado hatuna utulivu, lakini kuna siku tutazipanga maalum, kila mmoja anakuja, tunafanya dua maalum kwamba mtu anakaa ananuia, e Mola wangu, jambo langu hili moja mbili tatu, e Mola wangu nakuomba unisaidie. Tunaiomba dua ya pamoja.